Ongezeko la simba katika hifadhi ya taifa ya Mkomazi iliyopo katika mikoa ya Kilimanjaro na Tanga imewalazimisha wanaikolojia katika hifadhi hiyo kuanza kuwafunga simba vifaa maalum vya kufuatilia mienendo yao ili wasilete madhara kwa wananchi na hivyo kupunguza migogoro baina ya wananchi na wanyamapori kutoka katika hifadhi hii. Hapa ni hatua ya kwanza kabisa ambapo simba huanza kwa kupigwa sindano kwa kutumia kifaa maalum ambacho kimefanana na bunduki, na baadaye simba analala kwa kupitiwa na usingizi. Hii inawapa wataalam nafasi ya kuweza kumsogelea simba, lakini tahadhari kubwa ikichukuliwa kwa kufungwa miguu ili kuwapa nafasi ya kufanya kazi zao zaidi kwa utaratibu na kwa utulivu, ili simba huyo aweze kufungwa king'amuzi ambacho kitakuwa kikifuatilia mienendo yake. Vifaa hivi almaarufu kwa jina la ving'amuzi vinafungwa kwa simba mmoja ambaye anaongoza kundi la simba wenzake 15 mpaka 20 ili kukidhi matakwa ya wanaikolojia kwa wanyama hao muhimu kwa utalii katika hifadhi hiyo ya Mkomazi.
Mimi kwa majina ni afisa mwandamizi wa uhifadhi Dr. Emmanuel Macha, ni daktari wa wanyama kanda ya kaskazini. Nahudumia hifadhi ya Mkomazi, Mlima Kilimanjaro, Arusha, Ziwa Manyara na Tarangire. Kwa hiyo kazi zangu mimi hasa pamoja na zingine nyingi huwa ni kuhudumia, tasema huduma za wanyama, veterinary services ndio ambazo huwa tunazifanya. Kutibu wanyama, kuwaokoa wanyama pengine ambao kwenye hatari, lakini kingine cha muhimu ni kama hiki ambacho kimefanyika leo, kama kunapotokea zoezi na mtafiti anataka kufanya utafiti katika mnyama, kazi yangu mimi ni kukamata ule mnyama na kutengeneza mazingira yawe salama kwa washiriki. Ninaposema washiriki ni kuanzia mtafiti, waandishi wa habari, watawala na wageni wengine, ili hilo zoezi liweze kufanyika kwa usalama, mnyama asiweze kuumia wala asiweze kuumiza watu. Kwa hiyo kitaalamu ndio hivyo kama mlivyoona, huwa tunafanya zoezi hili kwa kuanza kwa kutafuta wanyama, kishaonekana tunasogea pale, tunapeana habari labda za muhimu kwa washiriki, kipi kinatakiwa kufanyika, kipi hakitakiwi kufanyika. Alafu baada ya hapo basi sisi tunachoma sindano za ganzi. Kama ulivyoona simba sio rahisi ukamsogelea na kufanya naye kazi akiwa na utimamu, katika hali ya utimamu wake. Kwa hiyo tunatumia dawa za usingizi za ganzi, tunasema analala. Baada ya kulala tukihakikisha kila kitu kiko salama basi.
Kwa majina naitwa afisa mhifadhi daraja la pili Jackson Limo kutoka Hifadhi ya Taifa Mkomazi. Leo tulikuwa na zoezi muhimu la ukamataji wa simba katika Hifadhi ya Taifa Mkomazi na uwekaji wa visukuma mawimbi kwenye simba waliopo Hifadhi ya Taifa Mkomazi. Na zoezi hili limefanyika kwa ushirikiano kati ya Hifadhi ya Taifa Mkomazi na Dvůr Králové Zoo iliyopo nchi ya Czech Republic. Na malengo hasa ya uwekaji wa visukuma mawimbi hivi ni katika kutambua mtawanyiko wa wanyama hawa ambao huwa ni jamii ya paka ambao wanakaa kwenye makundi, lakini huwa wanakuwa na mtawanyiko mkubwa sana katika ecosystem ya Tsavo Mkomazi. Kwa hiyo uwekwaji wa visukuma mawimbi hivi vinasaidia jamii zinazozunguka katika hasa zile jamii zinazofuga. Kwa hiyo visukuma mawimbi hivi huwa vinatuma taarifa katika mfumo maalum ambao upo ndani ya hifadhi hii, na taarifa hizo zinapofika basi management ya hifadhi huwa inachukua hatua za haraka katika kuwarudisha wanyama hao ili kupunguza uharibifu au migongano kati ya wafugaji na wanyama hawa ambao wanakula nyama, hasa simba.
My name is Jiří Hrubý. I'm from Czech Republic, Zoo Dvůr Králové. We worked together with Mkomazi for many, many years, especially on the rhino projects. So this time is first time when me personally, I'm joined another project. Now it's the lion collaring. So our zoo support Mkomazi National Park and buy the collars and help with the collaring lions, because it's very important for the research and for the monitoring of the species.
So I'm happy to be here because I'm here for fourth time or something like that, and I work with the trackers and rangers, and I really enjoy high professionality of these guys, and I work with them. I like it. I like work with them together, and I enjoy that, the time together again.